Yes, man of God.
Naam.
Kuna kitu ambacho nataka niongee kinachohusu Pasaka.
Sawa. Eh,
Unajua ukweli ni kwamba Pasaka ni sikukuu iliyobeba deliverance.
naam. Kabisa kabisa.
Pasaka ni sikukuu iliyobeba kukombolewa.
Kabisa.
Pasaka ni sikukuu imebeba kusamehewa.
Kabisa.
Na utakuja kushangaa kwenye Pasaka hiyo hiyo ambayo ndio siku ya ukombozi, kuna mtu analewa mpaka na Pasaka ni ukombozi, lakini ndani ya sikukuu hiyo hiyo ya ukombozi kuna mtu atakunywa pombe mpaka azime, yani watu watamrudisha nyumbani akiwa amezimia.
Yes. Yes. Mm. Yeah.
Yani ni siku ya kukombolewa. Kwa badala mtu aishi kwenye ukombozi, yani ndo anaingia kwenye matope.
Eh, wokovu. Ah,
Kwa Pasaka ni sikukuu ambayo ya msingi sana kwa kila anayemwamini Kristo.
eh, kabisa kabisa.
Na kati ya vitu ambavyo viko very shocked kati ya Pasaka na Christmas, Pasaka ina nguvu sana kuliko Christmas.
Eh, na okay, yes.
Na Pasaka ina maana sana kuliko Christmas.
Yeah.
Kwa sababu Christmas Mwokozi amezaliwa, nanielewa, lakini tofauti na Pasaka, kuzaliwa kwa Yesu akutuondolei sisi dhambi.
Mm. Amezaliwa ndio, inaamina. Ndio kweli kabisa. Eh, kabisa.
Narudia tena, kuzaliwa kwa Yesu hakukufanya wewe umesamehewa.
Mm. Amina kabisa.
Kuzaliwa kwa Yesu hakukuondolei wewe dhambi.
Mm. Kabisa.
Kuzaliwa kwa Yesu hakumponyi huyu magonjwa.
Okay.
Na nielewa sasa, na kuonyesha difference between Christmas na Pasaka.
Amina, amina. Na Pasaka. Mm.
Kuzaliwa kwa Yesu hakukufanyi wewe usamehewe dhambi.
Mm. Eh.
Kuzaliwa kwa Kristo Yesu hakukuondolei magonjwa wala hakukufanyia upatanisho wala hakukupeleki mbinguni.
Mm, kabisa.
Nanielewa sasa.
Kabisa.
Lakini kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu kunatuondolea magonjwa, tunasamehewa, tuna access ya kwenda mbinguni, tumeshinda mauti.
Ndio tumesamehewa. Eh. Amina.
Kwa hiyo unaona Pasaka ni nzito kuliko Christmas.
Yes.
Lakini kwa namna ya mazoea, sikukuu hii ya ukombozi ambayo ni Pasaka, ndio kuna mtu anakwenda kulewa.
Eh. Eh. Anaenda kulewa.
Sijajua hapa Zambia kama walevi ni wengi sana, lakini kule kwetu tuna uhakika, kuna maeneo kadha wa kadha ambayo watu hawalali.
Wapo pia.
Yaani kisha kwa Pasaka tu kuna baa zinaitwa si kuna mataulo meusi, si vitambaa vyeusi, yani sio mchezo.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo watoto wa Mungu, popote pale ulipo, Pasaka imebeba ukombozi wako, lakini pia Pasaka ina nguvu sana kwenye maisha yako.
Mm. Kabisa.
Kwenye wiki hii tunapoelekea Pasaka, na kutakia kila laheri mtoto wa Mungu ambaye unatufuatilia mtandaoni.
Mm. Amina, amina.
Mungu abariki sana, ukale sikukuu ya Pasaka kwa utulivu.
Amina. Amina.
Lakini siri moja watu hawajafahamu,
Eh.
alipokufa Yesu siku ya Ijumaa ambayo tunaita Ijumaa Kuu, kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kulikuwa na giza, alafu pazia la hekalu likapasuka katikati.
Yes. Ijumaa Kuu. Yes. Mm.
Alipokata roho Yesu pale kwenye saa 9 pale alipokata roho, saa 6 alipokufa, moja kwa moja Yesu alielekea kuzimu.
Eh. Yes. Yes. Oh.
Ndio maana Ijumaa Kuu, Jumamosi, Jumapili ndio Pasaka.
Jumamosi, Jumapili. Yes.
Kwa hiyo Ijumaa Kuu alipokufa alishuka kuzimu.
Mm.
Alienda kuzimu kwa kazi kama mbili tatu. Kwa mfano, unakumbuka kuna andiko linasema kwenye kitabu cha Mwanzo, mwanamke anaambiwa na Mungu, naweka uadui kati yako na huyo nyoka, kati ya uzao wako na uzao wake, utauponda kichwa, utakuponda kisigino, utamponda kichwa.
Amina. Eh. Mm. Yako nyoka. Yes. Mm. Yes. Yeah.
Uzao wa mwanamke jina lingine ni Yesu. Yesu ndo anaitwa uzao wa mwanamke.
Okay. Okay.
Na kwa nini Yesu anaitwa uzao wa mwanamke? Kwa sababu kibibilia tangu zamani watu walikuwa wanazaliwa na mwanaume.
Eh. Eh.
Kwa mfano, Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa 12, lakini alienda leba kupush, sio Ibrahimu, ni Sara.
Oh. Eh. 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 Oh.
Ulimwenguni zamani wanawake walikuwa hawahesabiki.
Hawahesabiki, yeah.
Yaani kanuni ya Agano la Kale mwanamke hana thamani. Ndio maana mpaka leo baadhi ya vikundi vya jamii fulani mwanamke hana heshima.
Eh.
Hata kwenye sherehe mwanamke haruhusiwi kukaa na wanaume, kaa kule mbali.
Eh. Yes.
Lakini pazia la hekalu kupasuka, maanake limeondoa utofauti kati ya mwanamke na mwanaume.
Mm. Nimeondolewa tofauti. Amina.
Kwa leo hii mwanamke na mwanaume wote ni mabibi harusi wa Bwana Yesu. Ina flow sasa.
Okay. Ah, hapo sawa kabisa.
Kwa hiyo watu walikuwa wazaliwi na mwanamke zamani.
Eh.
Zamani watu walikuwa wanazaliwa na mwanaume.
Eh.
Ndio maana si ajabu ukisoma Biblia utaona Ibrahimu akamzaa Isaka, si ndio?
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Eh, eh, kweli kabisa.
Isaka akamzaa Yakobo, si ndio?
Eh, yeah.
Yakobo akazaa 12. Lakini unawaza jamani, alienda kupushi ni Ibrahimu, ni Sara ndio ameenda kupush leba, jifungue Sara akamzaa Isaka.
Eh. Mm. Ni eh.
Unanielewa sasa?
Eh, ni kweli kabisa.
Lakini Biblia haimtemu Isaka, inamtemu kama Ibrahimu kazaa.
Ah.
Sasa Mungu akatoa promise kwamba kuna uzao wa mwanamke, kwa sababu nyinyi wote uzao wa mwanaume, kuna uzao wa mwanamke unakuja, ndio Yesu sasa.
Mm. Eh. Yesu Kristo.
Kwa hiyo Yesu hata ukimkuta mbinguni ukamwambia Bwana Yesu unaendeleaje, usimwambie Bwana Yesu, wewe mfuate Yesu, mwambie uzao wa mwanamke mambo vipi?
Eh. Eh. Hapo sawa.
Atakwambia ise niko poa.
Yes, kabisa.
Ina flow sasa.
Eh.
Kwa jina lingine la Yesu anaitwa uzao wa mwanamke. Ndio ile promise ya kwenye Mwanzo 3:15.
Eh. Yes.
Anaambiwa mwanamke, sikiliza, naweka uadui kati yako na huyo nyoka, kati ya uzao wako.
Na nyoka. Mm.
Uzao wake ni upi? Yesu.
Yesu Kristo.
Kwa hiyo kuna uadui kati ya Yesu Pasel na shetani.
Eh.
Ndio maana ukilitaja jina la Yesu popote shetani hakai.
Akai kabisa kabisa.
Unanielewa sasa? Sasa inakuja kuja angalau unaanza kuiona Pasaka ilivyo eh?
Eh. Inakuja kabisa. Yes, yeah.
Kwa sasa alivyoshuka kuzimu akaenda kutimiza hichi kilichoandikwa.
Mm. Yes.
Kumbuka aliambiwa hivi, uzao wake nyoka utakugonga kisigino na wewe uzao wako utamponda kichwa.
Eh. Yes. Kichwa. Ah.
Sasa Yesu wakati anapigwa misumari, pigwa mijeledi, ndio alikuwa anagongwa kisigino.
Misumari. Eh.
Sasa uzao wa Ibilisi ulipomaliza, naye akaanza kushukia uzao wa Ibilisi kuzimu.
Okay.
Kwa hiyo tangu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, zile siku tatu alikuwa kuzimu anahubiri.
Oh. Hii.
Sawa sawa, naandikwa kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3:17 mpaka 19.
Yeah. Eh.
Biblia inasema wazi, ni ikoti kwa sababu hatuna Biblia hapa.
Mm.
Maandiko yanasema hivi, ni heri kuteswa kwa kutenda mema ikiwa ndio mapenzi ya Mungu kuliko kwa kutenda mabaya.
Ya Mungu. Mabaya.
Mstari wa 17 huo, 18.
Yeah. Mm.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya wenye dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wenye dhambi.
Mm. Eh. Yes.
Mwili wake ukauawa, bali roho yake ikahuishwa.
Eh.
Mstari wa 19, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri.
Yes. Eh.
Hiyo ni waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3:17 mpaka 19.
Amen.
Kwa aliposhuka kuzimu Bwana Yesu ndio akaenda kumwambia Ibilisi, sogea hapa.
Mm. Mm.
Wakati unanipiga mijeledi, unatuma watu wako nipige mijeledi na kunitemea mate na kunidhihaki, ulikuwa unanigonga kisigino.
Eh.
Njoo tutimize andiko kwenye kitabu cha Mwanzo.
Eh.
Wewe umeshanigonga kisigino, zamu yangu mimi kukuponda kichwa, kwa sababu kuimba ni zamzamu.
Kichwa. Yeah, amina.
Kwa ndio shetani akaweka kichwa chini, naye akapondwa.
Eh.
Alipomponda kichwa Ibilisi, akamnyang'anya funguo za mauti na kuzimu.
Eh, kabisa.
Ndio maana alipotoka kule Yesu alipokutisha kuzimu wale watu wote waliokufa kwenye agano la kale. Ndio maana unaweza kuwaza hivi hivi watu wa agano la kale kabla ya kuja Yesu, kwa sababu Biblia inasema ili uingie mbinguni lazima uwe umemkiri Yesu, si ndio?
Eh. Eh. Mm. Imkiri Yesu kabisa.
Sasa kuna watu wamekufa kipindi cha Nuhu, Yesu alikuwa hajaja.
Okay.
Watu hawa mbinguni wataingiaje?
Hawezi kuingia.
Kwa sababu hawajamkiri Yesu.
Hawajamkiri Yesu kabisa.
Ina flow swali hilo eh?
Eh, yeah, ni kweli kabisa.
Utasema jamani, kama ili kuingia mbinguni lazima umkiri Yesu, je, waliokufa kwenye Sodoma na Gomora wataingia mbingu ya nani?
Mm. Eh.
Kwa sababu Sodoma na Gomora Yesu alikuwa hajaja bado.
Bado hajaja ndio.
Kwa waliokufa wote wakashuka kuzimu.
Eh.
Ndio hapa kwenye hizi siku tatu kuanzia Ijumaa Kuu, Jumamosi na Jumapili, Yesu alishuka kuzimu.
Jumamosi, Jumapili. Eh.
Wale watu wote waliokufa agano la kale walikusanywa pamoja kuzimu.
Mm.
Ibilisi akafikiri amewaweza, mauti ikawa imewashinda.
Eh.
Yesu akashuka kuzimu.
Yes.
Aliposhuka kuzimu akaharibu utaratibu. Ndio maana watu wakaanza kufufuka ovyo.
Mm.
Alivyokufa tu Yesu, soma Biblia yako Mathayo.
Eh. Mm.
Alivyokufa Yesu, miili ya wengi ikafufuka. Mathayo 27.
Ikafufuka. Mm.
Alipokufa wengi, miili ya watakatifu ikafunuka. Yaani mtu alikufa 92 unamuona Mwakibete anazunguka mjini.
Anakuja.
Unasema mwinjilisti Mwakibete imekuwa. Kwa nini? Kwa sababu ameishinda mauti.
Ameshinda mauti.
Kwa hiyo nguvu ya mauti ikashindwa, kwa mauti ikashindwa kuwaachilia watu, kuwashikilia watu, watu wakafufuka ovyo.
Yes. Mm. Akafufuka.
Kwa hiyo Yesu akaikomba kuzimu yote spiritually, kuzimu ikawa haina mtu.
Mm. Amna mtu.
Alipomaliza Yesu zoezi hilo, shetani akaanza mpango upya wa kuvuna watu na kuwapeleka kuzimu.
Mm. Yes.
Sasa Yesu hawezi kurudi tena aende kuzimu tena.
Ah.
Anachokifanya Yesu, anawapa mamlaka watu wake kama wakina Mwalimu Aaron. Tumekuja Zambia Lusaka hapa ili kuwatoa wote waliokuwa kuzimu wawe salama kwa jina la Yesu.
Yes. Zimu. Ya, amina, amina. Ya, hapo tunapata.
Unanielewa sasa? Yesu hawezi kwenda tena kuzimu, anatupa uwezo sisi.
Yes.
Si kama ina flow, si kama mtu wako atatuelewa hapa.
Hapo tumeelewa.
Kwa sababu hiyo sasa, ile Jumapili alipofufuka tunasherehekea Pasaka, Pasaka, kumbe mshua alikuwa kazini.
Mm. Mm. Alikuwa kazini kabisa.
Unanielewa sasa?
Yes.
It's all about Pasaka. Mungu akubariki sana, tunakutakia wiki njema Pasaka. Unaye Mwalimu Aaron Ulaya kutokea Tanzania, hapa niko Lusaka.
Mm.
Mungu amenipa neema, niko hapa kwa ajili ya semina ya Pasaka. Niko na mtumishi wa Mungu, karibu ujitambulishe, salimie watu, tuwatakie wiki njema Pasaka.
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Timothy Mango kutoka kanisa la Evangelical Lutheran Church Tanzania, mnasema KK.
Yes. KK.